Kisweta. Kisweta.
Naam.
Njoo. Njoo na chiti kabisa mwanangu, tujadili jambo.
Hivi mama nilikusalimia?
Chani salimia na wewe, kaa hapo nikwambie vitu vya maana.
Nakusikiliza mama yangu.
Kisweta mwanangu.
Ndiyo.
Nimeskuti, nimewaza uoe.
Yaani ni wewe mimi? Sawa.
Era ninayo ya kutolea mali na wewe era unayo sasa hivi.
Najua.
Sasa mchumba mwenyewe umemjua?
Mweupe. Unanichagulia sasa.
Sasa mwanangu Kisweta, nataka uoe.
Ni wewe?
Ndiyo.
Nayo ni sawa tu.
Kwa ajili yako ilivyo. Najua kwa wanawake wa mtaani humu hakuna mwanamke ataweza kukubali.
Mama umejuaje?
Sina kujua mimi, si nimekulea mwenyewe. Sasa mimi nimekuchagulia mchumba.
Umepata mchumba?
Mchumba mzuri kabisa.
Sawa tu, sawa tu, sega.
Mweupe na kwa rangi yako mtaenda hivi.
Inaendana.
Alafu mpole, hana mdomo, hajui kuongea, hawezi kuanzisha ugomvi. Unajua ni yupi? Umemsikia yule msichana binti yule Eunice aliyekuwa anapokea wabunge?
Eunice. Mama yule ni mzuri kweli.
Unamuonaje?
Ni safi.
Sasa.
Tunaendana kabisa.
Na hivi ndio kwanza ni mgeni. Hajawa star sana. Tumuwai.
Hajajulikana. Tumuwahi.
Tumuwai. Nasikia kafunguliwa account TikTok, si Instagram. Ila hajawa na followers wengi.
Yaani mama hapo ni kumwahi kabla hajawa star, maana kisha kuwa star tukimfuata naweza katudengulia.
Sasa na wewe havina followers wengi, wewe sister atakukubali.
Lazima. Hapo ni chapu.
Utamdm. Tumia vi message. Tena mwambie kabisa mama yangu ndo kakuchagua. Kasema wanawake wote Tanzania wewe ni nambari 1.
Sasa mama wewe si ndo, yani kumbe ndo maana nikasema mimi najishukuru kumpata mama kama wewe.
Sawa sawa.
Unanijali mwanao.
Sasa unao. Yule Eunice tunachukua. Sawa. Maanake yule hata mdomo wa kugombana hana. Tunaona wakiongea mpaka wa Google. Hata jina lake mpaka wa Google ndiye ajibu. Sasa wewe chishishi naye ndio utaamua. Ukiamua ugomvi wa makelele una Google makelele. Ukiamua kuwa mpole una Google upole. Mnakuwa mnaongea mnanongonezana. Yule ndio mke anakufaa, ndio nilichokuitia.
Yaani huyo kama ni hivyo mama, mimi naweza nikasema ni safi. Haina haja, mimi naona tu tufanye sherehe tualike ndugu zetu. Haina, mimi nikuache tu mama, mimi hilo nimeliafiki.
Basi ngoja nianze taratibu za uchumba.
Haina shida, utaambia
Ila na wewe kwa message umbie.
haina shida, mimi nitashughulika, ila jaribu kuambia hata ndugu tusifanye sherehe tu sisi wenyewe.
Sawa sawa.